Washikaji kazi yao wao ni kuokota chupa, yaani ajira fulani hivi ambayo sio rasmi, lakini imekuwa na msaada sana hapa mjini, maana inaendesha maisha ya watu. Mwamba akitoka kuokota zake chupa pa kuishi hawana, kuna jumba bovu hivi wamelivamia, wako kama washikaji wanne hivi, hapa ndo wanakuja wanapoa. Sasa mshikaji amerudi usiku akiwa amelala, kuna mwanae mmoja huwa anamleteaga noma kinoma noma, akaja akamnyenyua eti toka sehemu yangu, sehemu yenyewe ni kwenye mkeka. Washikaji wakamaindi sana, jamaa akajitenga pembeni, akawa anajisikia vibaya sana. Washikaji wanamfuata wanamwambia, mwanangu yule mpuuze, yule kama mjinga tu, wote tumekuja hapa mjini kutafuta riziki, sisi tungekuwa tunajiweza tungeenda kutafuta sehemu tupange tuishi maisha yanayoeleweka, lakini tunakomaa humu kwa sababu kuna kitu tunakitafuta. Jamaa anasema ndo hivyo mwanangu, lakini mimi namchukulia poa. Wana wanampa moyo, wanamwambia amchukulie poa, yule mtoto ni kama mshamba tu, ajui namna maisha yanavyoenda, kwa hiyo kama vipi ampotezee. Mwamba kuliweka rohoni, yeye ameendelea kukomaa, anapambana, anajua ipo siku Mungu atamuona japo ajira yake ni ngumu. Sasa leo kumekucha asubuhi, mshikaji akaingia rodi kama kawaida, aenda akafosi aokote chuma apate chochote kitu, ajipange kwa ajili ya maisha, maana ajira amekosa hapa mjini. Kuna mama mmoja akapita akiwa anatembea, ila alikuwa anaongea na simu mkononi kwake ameshika pochi. Mama sijui alikuwa na wenge gani bwana, si akaitupa pochi. Alivyoitupa pochi mchizi akaona bi mkubwa, mbona katupa pochi huyo? Mwamba si akasogea, kusogea anaiona ni pochi. Mchizi kuiangalia hii pochi, mbona kama iko fresh, au ndo mama mganga amemwambia aje atupe hapa dampo, atakayeokota aondoke nalo ili na uchizi ndago au mwamba ikabidi amkimbize, bi mkubwa chukua pochi yako we mama wewe. Mama ndo kwanza anaendesha gari anasepa. Sasa hapa unajiuliza vitu viwili. Inaweza ikakuta mambo ya mjini hapa, uhangaikaji, mambo ni mengi, muda ni mchache. Aliambiwa aje atupe tu yote atakayokota atalivani jini liko humu ndani. Mwamba kwanza akaogopa kwanza kuifungua hii pochi. Baadaye akaifungua, akagundua ndani ya pochi kama kuna maokoto. Mchizi kabidi asepe arudi mpaka mtaani kwake pale anapoishi na washikaji zake. Lakini mwamba ndani ya pochi kuna maokoto. Sasa anawaza kweli, anapiga hesabu, awambie washikaji zake au asiwaambie, akaushe. Mwamba akaona ngoja nikae nalo kwanza. Kukakucha asubuhi akataka athibitishe kwanza, afunue vizuri. Oya, mwamba anafunua ni dolari zimo humo, madola 100 ya kutosha. Ni jamaa anaona du, mbona kama nimetoboa haya maisha. Sasa nifanyeje? Yule mama mimi simjui. Hivi hii pochi mimi nikiishi nayo nitaonekana nimeiba. Lakini kukawa kuna document muhimu sana za yule mama, ikiwa ni passport za kusafiria, vitambulisho vya NIDA, takataka kibao kweli zimekaa mle kwenye ile pochi. Mchizi akaona sio kweli, hii sio ndagu wala nini. Huyu mama itakuwa labda aligafirika akaitupa hii pochi pasi na kujua. Mwamba akaona da, sasa hapa cha kufanya ni ngumu, mama simjui, hebu ngoja nikaushe. Mchizi alivyorudi geto leo ikabidi awafungukie wanaye, akawaambia oya wanangu, mimi katika okota okota zangu huko bwana nimeokota pochi, na ndani ya hii pochi kuna pesa nyingi sana, ila pia kuna vitambulisho vya huyu mwenyewe aliotupa hii pochi. So napata wasiwasi kweli kuona kama huyu mtu anaweza akawa na vitabu, huyu mtu anaweza akawa anavitafuta vitambulisho vyake, na bila shaka hivi ni vitu muhimu sana kwake. Wana wakamwambia wewe usiwaze. Sasa unajua akili za watu wengine, wakaanza kumwambia sasa sikiliza tukwambie mwanangu, unajua Mungu ni mwema sana. Mungu ametuona kwenye maisha tunayoishi, maisha ni magumu sana, so imebidi atutoe kwenye dhiki tulokuwepo, atupandishe hadhi walau tukaishi maisha ya kufurahi. Hii pesa ulioipata ni Mungu ameamua kutupa kupitia wewe. Baba, umaskini bye bye. Sasa hivi tutaenda kuishi maisha makubwa, maisha ambayo kila mtu atasherehekea na kuifurahia dunia. Jamaa akasema nisikilizeni, mimi nawaona tu mnafurahi, lakini sikutarajia kama mnaweza mkanipa ushauri huo. Nilikuwa natarajia mtaniambia labda tumtafute huyo mama tumrudishie pochi yake. Kwa nini tuibe kitu cha mtu? Yaani kwa nini? Hivi vitu sio mali yetu. Huyu mama bila shaka anatafuta. Mimi napambana kama vipi nimtafute bi mkubwa nimrudishie vitu vyake. Wana akasema wewe kumbe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, unamjua? Yaani Mungu anakuletea fuko la hela unataka kulipiga teke. Hivi unadhani masibabu matajiri wanajali kama sisi tunavyotaka tuwajali wao? Sikia kaka, na kuomba kwa jina la Yesu, na kuomba tena na kuomba tena. Christmas inakaribia, muda si mrefu hapa sikukuu zinaanza kuhappen. Baba, toa pesa tuishi. Haya maisha ya kuwapelekea matajiri hawatujali. Unachotaje maji kisimani unaenda kumwaga baharini? Umechanganyikiwa. Mwamba akakomaa, hataki, anataka amrejeshee mwenye pochi yake japo hamfahamu. Sasa mama leo yuko nyumbani, ni usiku ndo anakurupuka, inaanza kutafutwa pochi gari nzima. Hii pochi ilikuwa wapi? Mama ameangalia, mwisho wa siku akagundua Alishuka achukue mfuko wa taka aende akatupe, kumbe alichukua pochi akatupa, mfuko wa taka bado upo kwenye gari. Akakumbuka kivyovyote, ile pochi niliitupa pale dampo, sasa nafanyaje? Akamwambia binti yake, ile pochi niliitupa dampo nikijua nimetupa mfuko wa taka, sasa utaikuta kweli na vibaka walivyochangamka. Sasa usiku mchizi akiwa amelala, kuna mwanaye akamnyatia, anataka ichukue pochi kama vipi asepe nayo. Wana wakakurupuka. Sasa kumbe mmemwambia huyu kuhusiana mimi nina pochi. Ndio kwa hiyo ni wana wakataka kuleteana noma hapo, wakataka kupigana kwa sababu kuna mmoja alitaka kuichukua ile pochi kama vipi asepe nayo, maana huyu anataka kuleta wema airudishe pochi huko alikoiiba. Sasa hiki kizaazaa cha pochi na wauni kimeleta noma sana. Mchizi akiwa anatembea ghafla wakatokea watekaji, wana wakamvuta chemba, anapigwa, anaambiwa aseme ile pochi iko sehemu gani, maana wana wanajua kuwa ana pesa. Yani wameshageukana wale washikaji kule tayari, wanaanza kutengeneza mtego kama vipi waichukue hela, maana ile hela ni nyingi sana. Lakini mwamba alichezea kipigo, hakutaka kabisa kufunguka kusema ile pochi iko wapi, anajua ye mwenyewe ni wapi alikoenda kuificha. Mama anapata pressure, hajui ni wapi atapata zile nyaraka, ni muhimu sana. Mchizi anarudi geto, wauni wanaanza kumkanda, wanaanza kuchenjiana, wewe ndio umewashtua wauni, waende wakamkabe ni wewe, wanaleteana noma, wanaona mnachokifanya sio sawa. Vipi kama angeumizwa? Kwani siende ukatafuta hela mzee, unasubiri mwenzako aokote kitu ndo mnataka mumtoe roho wakati mtu kitu chenyewe ameokota? Basi nenda na wewe rodi ukazuge huko ili uokote, kama unaona kuokota ni kitu rahisi. Kumekucha asubuhi, ikabidi mama arudi pale ambapo anahisi ndipo alipoitupa pochi yake. Kijana naye kulivyokucha asubuhi akaenda kunako hayo hayo maeneo, anakaa akimsubiri, huenda huyu mama anaweza akaja kuitafuta pochi yake kama atakumbuka kuwa alitupa maeneo haya. Na kweli mama amefika, anaangalia, jamani, nilikuwa natembea nikatupa, lakini nilitupa hapa. Mchizi akaona huyu mama ndo yeye, maana hata gari aliikumbuka. Akamsogelea na akamwambia, mama samahani, huende kama unachokitafuta ni hiki. Mama akaangalia ile pochi akaona, mama akamwambia kijana, ni kweli hiki ndo nilichokuwa nakitafuta. Asante. Kijana anasema uliangusha hapa, nilikuona. Nilijaribu kukukimbilia lakini sikukupata, maana ulikuwa kabisa umeshasepa na ndenga. Mama si akafungua, akajua hawa vijana wameshaiba hela, labda wameniachia tu vitambulisho vyangu. Mama anazama ndani, anakuta vitambulisho vyake vipo, lakini cha ajabu zaidi anazikuta dolari zake zipo. Kijana kwa muonekano wake anaonekana ni njaa kali, lakini hizi dolari aliziacha. Mama akamwambia, umeacha hadi hizi hela hujachukua? Kijana akasema ndiyo, nilitambua vyote vipo, lakini si haki yangu. Nilikuwa nikikusubiri hapa mpaka siku utakayokuja nikupe mama kinachostahili kuwa haki yako. Hii si haki yangu. Nashukuru mamangu, mimi naondoka. Mama akasema, kijana unaondokaje? Hauwezi kuondoka hivyo. Hebu sikiliza nikwambie, wewe unaishi wapi? Kijana akasema mimi naishi chini ya jumba bovu tu, sina makazi wala nini. Harakati ni nini? Harakati mimi naokota chupa. Mama akamwambia kula ndinga tuondoke kwanza nyumbani kwangu kijana. Una roho ya tofauti, umenichanganya. Kijana akala ndinga mpaka mjengo mkali nyumbani kwa huyu mama. Kijana akakaribishwa mpaka ndani kwa mama, akapewa na juice kabisa. Kijana akaambiwa jisikie huru, hapa mimi naishi na binti yangu pamoja na mume wangu, ila mume wangu kidogo amesafiri kikazi. Kijana akaambiwa sikiliza, kutokana na umeniambia unaishi maisha mabovu hata pa kulala hauna, kwa kuwema uliofanya watu kama nyie 2025 kwenda 2026 mmebaki watatu tu, wewe na wenzako wawili. Sasa sikia, katika hao watatu mimi nataka nikuchukue wewe, nikustili ukae hapa nyumbani kwangu. Utafanya shughuli za hapa nyumbani kwangu, ikiwa ni kusafisha mazingira pamoja pia na kuhakikisha kuwa unasafisha gari zangu. Nitakulipa mshahara mzuri, ila utaishi hapa kama mtoto wangu. Kijana akaona hili ni zali namna gani? Mbona kama ni zali la mentali? Alishukuru sana na akaomba aje achukue zaga zake na waage wauni aje ushuani. Akafika kwa wauni akawaelezea ilivyokuwa, amerudisha pochi kwa mwenye naye na ameambiwa atapewa hifadhi, anaenda kupewa kazi kwenye maisha ya kishua. Wana walionekana kumpongeza na kumsapoti, lakini roho zilikunja kinoma, maana walikuwa wanaona wanatoboa, alafu mwamba akaenda kujitengenezea mazingira yeye mwenyewe. Kukakucha asubuhi, wana pamoja na mshikaji wao wakabeba begi lake, wanamsindikiza, wanamwambia usitusahau mwanangu, umetuacha maisha mabovu, unajua maisha yetu, unaenda ushuani, kikitokea chochote wanao tukumbuke, unajua si bado tupo kwenye dhiki, kwa hiyo usije ukasahau kabisa, kwa sababu wewe unakula na kushiba, kumbuka kuna wanao sometimes tunalala njaa. Sasa mambo akawa sio mengi, mchizi akadondoka mpaka kuna kwa hiyo nyumba ambayo aliahidiwa maisha mazuri aje kuishi. Anafika anagonga mlango, leo anatoka binti tofauti na yule ambaye mama aliyemkaribisha.
Hapa. Binti anamtolea mbovu, anamwambia unataka nini? Mbona unaonekana kama mwizi? Wewe ni mwizi au? Hebu toka bwana. Mwamba anajiuliza, mimi niliambiwa na bi mkubwa gani? Umechanganyikiwa? Hebu ondoka huko. Akaitwa na mlinzi akaambiwa mtoe haraka haraka. Mwamba akatolewa kama mwizi. Chizi wanakula geto, wanashangaa mwamba anarudi na begi lake, kwanza ncheke. Hehe, imekuwaje tena? Mwingine anachekea chini kwa chini. Wana wakamkaribisha mwamba kwanza afinye, maana hata kula ajala. Ikabidi mwamba afunguke kilivyokuwa. Eti nimeenda nimefika, nikakutana na binti yake na yule bimama amenifukuza kama mwizi, maana nilikuwa naonekana kama kibaka. Kwanza kuna wauni walicheka hapa. Akaambiwa sikia mwanangu, wewe ulitenda wema ukiamini matajiri wanatenda wema kwa maskini, si ndio? Oya babu, hao ndo matajiri jinsi walivyo mzee. Tenda wema nenda zako mzee, matajiri kaa nao mbali, sio watu wanaofaa kabisa. Mchizi kabidi akomae hapa, hakuna namna, akomae maisha mabovu tena. Wema aloutenda umeshaonekana umeshindwa kuzaa matunda kabisa. Mida hii mama anamuulizia binti yake, hakuna kijana yote alokuja kuniulizia hapa. Binti anakanusha, hajaja mtu yoyote. Mama kanengeneka huko, kamtafuta kijana kampata. Baada ya kumpata kijana analetwa mpaka hapa, anasema nilikuja nikatolewa nje na mlinzi kama mbwa. Mama aliwamaindi kinoma na kijana akaingizwa ndani ayaanze maisha ambayo mama alimwahidi atayaishi au maisha. Kumekucha asubuhi, kijana anaosha gari ya mama, binti kajichanganya hapa, kijana si akamwagia maji. Binti alimlamba kofi kama umeme, alafu anamfokea kinoma. Mwamba akamaindi akaingia ndani. Yaani kekaheka ni za kutosha kweli. Binti hataki kabisa kuona huyu kijana anakaa humu ndani. Kwanza anaonekana kama mwizi, amwamini kabisa, lakini mama yuko upande wa huyu kijana kwa sababu anajua huyu kijana si mtu mbaya wala sio mwizi kama namna ambavyo wao au huyu binti anataka kumtengenezea. Akamwomba kijana amletee juice. Binti anafanya kazi za kuchorachora picha tofauti tofauti. Kijana ameleta juice, kumbe aliomba juice ya chungwa, yeye kaleta juice ya pera, akamwagiwa juice. Mwamba alimind huyu demu akamwambia umechanganyikiwa. Wewe ni kichaa, wewe ni chizi au hivi umechanganyikiwa? Kwa sababu mimi umeniambia nikuletee juice. Uliniambia unataka juice ya nini? Kwa wema tu nakuletea juice, unaona mimi kama mpumbavu unanimwagia. Binti alikuwa mdogo, maana mwamba alimtolea mimaneno huyo. Dada wa kazi akamfuata akamwambia, huyu binti ni mchawi. Mimi nishakwambia namna ya kuishi na huyu binti, ishi naye kwa akili, maana akili zake kabisa sio nzuri hata kidogo. Sasa kumekucha, baba alikuwa amesafiri akarudi hapa nyumbani. Baba akataka kidogo kujua historia ya huyu kijana. Mama akamwambia historia ya huyu kijana na wema wake na ni namna gani huyu kijana anaweza akawafaa sana kunako hii familia. Kukakucha asubuhi, baba akaja kuzungumza na huyu kijana. Mzee ni mtu poa sana. Akamuuliza kijana elimu yake. Kijana akamwambia mzee kuwa alifanikiwa kugraduate, yani ni msomi, lakini kidogo mazingira ya ajira ilikuwa ni changamoto. Pia aliwahi kupata shida ya kuunguliwa kwa nyumba yao, kwa hiyo hata documents zake zote ziliungua na moto, kwa hiyo kijana ikabidi aje kuanza upya. Mzee akamwambia sio kesi, mimi naenda kazini, nikirudi kijana tutapata wasaa, tutakaa tuzungumze, tuangalie namna gani tunaweza tukashirikiana tukasapotiana, maana unaonekana ni kijana mwema kabisa. Kijana akaona da, huyu mzee naye pia ni mtu safi. Mwamba akawakumbuka washikaji zake, akachukua mazaga 1 2 3 akawapelekea wanaye walau wapate hata pesa iwasaidie waendelee na maisha, maana hajawasahau kabisa. Na akaja akawasimulia wema na utu wa huyo baba, maana baba naye ni mtu poa sana, amemuongeza mshahara mara mbili ya mama alivyomwahidi kuwa atakuwa akimlipa. Mchizi amerudi huku nyumbani, bado haelewani na huyu binti, ni wanafokeana sana, maana ndo maisha ambayo huyu binti anataka wayaishi humu ndani. Sasa leo binti akiwa anataka kutoka maandalizi ya Christmas, kuna mchoro alikuwa anautaka uchole kama ua la Christmas. Kidogo leo binti alikuwa anajisikia vibaya sana. Alianza kuuchola huu mchoro lakini akashindwa kuumalizia, akauacha mwanzoni kabisa. Anarudi baadaye, ametoka kwenye mitikasi yake amechoka, anashangaa ule mchoro umemaliziwa na umekuwa mkali kuliko yeye alivyokuwa ana plani kuuchola. Ni nani aliyekuja kuumalizia huu mchoro? Mbona niliondoka ndo na uanza tu mwanzo? Nani aliyeingia humu ndani? Ikabidi aende kumwambia mama yake, haelewi kilichotokea. Mchoro umekuwa ni mzuri kinoma noma na hajui ni nani aliyeuchola, yeye aliacha mwanzo kabisa. Mama akamwambia, mwanangu, unaweza kawa labda umepagawa tu umesahau, lakini itakuwa ulichola wewe. Sasa mama akiwa anaenda kazini akamuona huyu kijana yuko kifua wazi. Alivyomwangalia kijana, nyuma ya mgongo wake kuna alama akaiona. Akamuuliza kuhusu hiyo alama, kijana akasema labda niliumia. Binti amelala, Anapigiwa simu, anaambiwa ule mchoro wa Christmas ulioposti umepata watu wengi na umeenda viral, ni makampuni kibao yanaanza kumcheki huyu binti, wanataka wafanye biashara, lakini binti hakumbuki kabisa, na hata akiambiwa uchole ule mchoro hawezi kuuchora kama ule. Kuna mtu aliuchora lakini hajui ni nani. Akamwambia wazee wangu, usije kama kuna mzimu ulichora huu mchoro. Mzee anasema hakuna mzimu wowote binti, itakuwa ni wewe ulisahau. Binti anajua sio yeye aliochora ule mchoro, ikabidi amuite dada wa kazi na amwambie, sikia, nataka uniambie ni nani aliyeuchora ule mchoro. Endapo kama hutaniambia hii kibarua kinaota nyasi unaondoka sasa hivi. Binti ikabidi afunguke aseme ukweli, aliyechora ule mchoro alikuwa ni huyu mkaka ambaye haumpendi humu ndani. Aliingia kule akakuta umechora chora, akashika pen akakaa akaanza kuchora, na aliniambia nisikuambie kabisa, maana endapo kama nikisema anaweza akawa hatarini. Dada baada ya kusimuliwa akaona mwamba kumbe ni mbaya kihivi. Kwa nini hakusema toka mwanzo kuwa anajua kuchora? Mbona nisingemfanyia ubaya ambao nimeshamfanyia? Sasa mbona ananifaa sana kwenye maisha yangu, yani nahitaji watu kama hawa. Mwamba akaitwa na huyu dada na akaambiwa, wewe unajua kuchora? Ushawahi kuwa unachora kabla? Akamwambia hamna, mimi sijawahi kuchora wala mimi sijachora. Akaambia sikia, dada wa kazi ameniambia kila kitu, wewe ndio umeingia kuchora. Hii ilikuwaje? Mwamba ikabidi atubu, ajitetee kinoma noma, anaona kama amezingua, lakini demo akamwambia hapana, soki hivyo. Mimi ndo napaswa nikuombe wewe msamaha kwa sababu umchoro uliochora umeenda viral. Umekuwa ni mchoro mkali kinoma na kila mtu anauzungumzia huu mchoro. Wakaanza kuanzisha kama mahusiano fulani hivi. Hawa vijana kama wangeachwa hawa wangeingia kwenye penzi, maana bidada alianza kumzoea mshikaji na akataka aone namna gani mwamba anaweza akamfundisha, maana walianza kuchora michoro hatari zaidi ya michoro ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiichora. Leo mkewe amelala na mumewe, akamwambia mume wangu, kuna kitu mimi nadhani unapaswa kukifanyia uchunguzi. Huyu kijana tunaishi naye humu ndani ana kovu kama ile kovu lilokuwa nalo wewe mgongoni. Inawezekanaje awe na kovu sawa na hivi hivi? Hebu jaribu kuzungumza na huyu kijana. Mimi naamini huyu kijana kuna kitu mimi naamini unaweza ukaja kukigundua. Baba akaja kuzungumza na kijana, akamuuliza kuhusu mama yake anaitwa nani na amezaliwa wapi na baba yake ni nani. Kijana akasema babangu alishafariki, mama aliniambia babangu alifariki nikiwa mdogo. Mamako anaitwa nani? Akataja mama yake anaitwa Veronica. Baba alivyosikia Veronica kwanza ikabidi awe mpole. Veronica ni ex wake, ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa na mahusiano naye, maana ni mwanamke ambaye alikuwa ni bektatu wao na akamtia mimba, wazazi wakawa hawataki kabisa mahusiano naye. Baba akapagawa akamwambia kijana, tutaiongea hii baadaye. Ni nini kinachoendelea? Baadaye baba akaiweka familia pamoja na ikabidi awachane, awaambie ukweli kuhusiana na Veronica. Ni mwanamke ambaye alikuwa akiwafanyia kazi nyumbani kwao miaka kadhaa iliyopita, huko kipindi akiwa kijana mdogo. Alimtia ujauzito, familia haikutaka kabisa kwa sababu ile alikuwa ni beki tatu, na ikalazimika apelekwe mbali na yeye kabisa. Na alipewa pesa aitoe ile mimba, inawezekana akawa hakuitoa kabisa hiyo mimba. Nilimtafuta kwa miaka mingi lakini sikuwahi kujua ni wapi alipo. Mama yako ni wapi alipo. Kijana anakuja kugundua huyu ni baba yake baada ya miaka mingi alioishi akijua baba yake alishafariki. Baba aliomba sana msamaha, akaikutanisha hii familia. Sasa hawa watoto wangeachwa wangekuwa wapenzi, lakini Mungu saidia, hili limejulikana mapema, hawajawa wapenzi. Sasa ikabidi waheshimiane kama kaka na dada. Hata mezani sasa hivi heshima ipo na wanaheshimiana, wanaonana kama familia. Tenda wema, nenda zako, usimfanyie ubaya mtu usiyemjua. Vipi kama kijana angelikuwa amefanya vitu vya hovyo kwa huyu mama walipokutana leo, ingekuwaje kama ingekuja kugundulika kuwa ni mama yake ndo amemfanyia vile? Ingelikuwa ni mbaya sana na ingelikuwa ni mbovu kinoma noma. Ikabidi wamtafute Veronica kabisa ili baba azungumze na Veronica na amwambie ameshakutana na mwanae. Veronica alilalamika sana kuwa alijitahidi sana kumtafuta lakini hakumpata. Mama yake mkwe alikuwa hataki kabisa huyu kijana ama Veronica akutane na huyu kijana. Wakaombana msamaha kwa sababu alikuwa ni makosa ya wazazi. Usiku ghafla wanavamia hapa wezi, sijui ni vibaka hawa, wanataka pesa. Sasa wanataka pesa, pesa ziko wapi? Bwana we, mwamba sikabidi akukuluke kukukuluka, kumbe ni mshikaji wake yule alomwacha maisha mabovu ndo amekuja hapo, wanataka kufanya upolaji, wanataka pesa. Mchizi alimmind kinoma, anamwambia mimi sijawahi kuwasahau wanangu, mpo kwenye dhiki bado nakuja kuwacheki, lakini bado kumbe amliziki na kile kidogo nachowaletea mnakuja kuvamia, mmeambiwa hapa kuna pesa. Mwamba anamtolea chuma, anataka kumuua kama vipi wawape pesa, lakini humu ndani hakuna Pesa, so hauwezi ukapata pesa kabisa. Dada mtu ameshika mbakola kaja akamuokoa kaka yake na wana wakakamatwa wakapelekwa polisi. Veronica akaletwa mpaka hapa nyumbani na yeye waangalie namna gani kwenye hizi sikukuu za Christmas watasherehekea pamoja, lakini wambadilishie maisha kutoka kwenye maisha mabovu alokuwa akiyaishi. Na huu unakuwa ndo mwisho wa mzigo wetu. Mwamba alirudi mpaka kwa washikaji zake na akaenda kuambia pamoja na yote wanaofanya yeye amewasamehe, na hizi amewaletea zawadi za Christmas na wao washerekee Christmas kama familia. Japo wao wanatamaa, lakini yeye ndani ya moyo wake amekunjua. Na hii ndo shida kubwa. Unapofanikiwa, marafiki zako wengi ambao wamebaki kwenye maisha madogo huwa wanaona kama unawatenga. Kumbe kila ukijaribu uwe nao, mifumo inakataa. Maskini wana kawaida ya kuwakataa watu waliofanikiwa, alafu wanaona kama wao ndo wanaokataliwa. Acha hiyo roho mzee. Mtu kama ametoboa kwenye kundi lenu, bless, alafu endelea kumwombea Mungu, kwa sababu inaongeza kupunguza idadi ya watu wengi maskini unaojuana nao. Juane basi hata na matajiri, uende kawa njia ya kukufanya na wewe ufike huko kwenye utajiri. Na mama akabadilishiwa maisha kwa kigezo cha huyu mtoto kwa sababu alimlea vizuri. Lakini wewe huko hapo na mumeo, mumeo anakuja kuwapata watoto wake ukubwani, hutaki hata wasaidie, unakunja. Itakusaidia nini? Utakufa chula wewe. Hebu acha asaidie watoto wake, na kama hata kuna mzazi mwenzie alipambana kumlea mwanae, baba yuko kwenye nafasi ya kumsaidia, kunjua nafsi, acha msaidie. Zani hizo hela zitakusaidia kitu gani? Utakufa, utaziacha. Sungula tope wewe. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One. Kama ni huja subscribe ni vyema ukasubscribe, pia ukatana notification bell, inakuwa ni unyama, maana nikiweka kazi unaambiwa kwa tumeweka. Bye bye.